Na baadhi ya mikoa. Lakini kuhusu hilo nadhani tuiachie management itaongea.
Platform umetambulisha kazi mpya leo, eh?
Yeah, man.
Okay.
Yeah.
Tutegemee performance ya hiyo au pengine kupitia hili swala ambalo wewe na Marioo ni familia, ukaamua utoe kazi ambayo pengine itatambulisha rasmi katika usiku huu.
Yeah. Mi leo nipo hapa kwa ajili ya The Godson kuangalia performance kuanzia wimbo wa kwanza, lakini nipo kwa ajili ya kumshuhudia Badi kwa sababu always mimi na enjoy movement za Badi na najifunza pia kutoka kwake. Kwa hiyo niko hapa leo kwa ajili ya kuenjoy, lakini ikitokea nafasi nitaperform.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwanafamilia wewe, lakini mara kadhaa tumekuwa tukiona Platform, kwa nini hamuhusiani sana na Marioo? Japokuwa ameachia kazi kadhaa, lakini kwenye project kama hizi na mashow, kuandaliwa matukio, kwa kidogo imekuwa hafifu tofautisha na Marioo.
Yeah. Yeah. Of course, mwaka jana kidogo kulikuwa kuna vitu ambavyo tunaviweka sawa mimi na management kwa upande wangu na upande wa management, na tumefikia tamati kwamba bwana yeye kila kitu kipo sawa sasa hivi, let's do work, so unaelewa. Kwa hiyo right now tunafanya kazi kama kawaida, that's why umeona January tumeanza na kazi ya yako wapi. Kwa hiyo tuko vizuri, so matukio huu mwaka nadhani yatakuwa mengi kwa sababu after hili na mimi kuna tukio langu nitakuja nalo.
Okay.
Yeah.
Platform kwenye Godson kuna magoma mengi sana na kila mmoja na ngoma yake pendwa. Tunataka kujua pia kutoka kwako, ipi ngoma yako pendwa kutoka kwenye Godson?
Yeah. Kwanza naipenda albamu yote kwa sababu albamu yote inafanyika mimi nipo, so unaelewa. Kwa ni favorite song zangu zote, lakini naipenda ka Happy Birthday, naipenda ambayo amefanya na BN, so unaelewa. Na ngoma zote unanichekesha pia. Yeah.
Sema Platform ya Abby Chams alikuwa mwanao sana, ila sasa hivi nasikia kuna distance tangu mara baada ya Harmonize kuwa karibu kuonesha mahusiano yake na Abby Chams, nasikia Platform kidogo nao ushikaji umepoteana na Abby Chams.
Ushikaji na Abi hamna, kwa sababu mimi na Abi tulikutana kwa sababu ya kazi, kazi imeisha, kila mtu akaangalia kushoto kulia, kwa mwenyewe naona tu kama mnavyoona ninyi ndugu waandishi huko kwenye mitandao yani.
Okay. Wanaosema kwamba kuna close kidogo imepungua.
Ni uongo bana.
Okay.
Tuko vizuri na hakuna tofauti yoyote.
Sasa
Yeah.
Platform mara nyingi Marioo anapofanya kazi na uko karibu pia, kwa sababu anafanya kazi kwa Aba na vitu kama hivyo.
Yeah.
Anapofanya album kama hii huwa anajifunza nini?
Cha kwanza mimi najifunza kwenye ukuaji tu. Kwa sababu mara nyingi baada anapoandaa kitu, hii album sio kwamba imeandaliwa mwaka jana peke yake. Hii ni process ilianza mwaka juzi, so unaelewa? Yaani anatoa ile the kid you know, tayari kulikuwa kuna hii album pia inaandaliwa, so unaelewa? Kwa kuna vitu ambavyo mimi najifunza namna yeye ufanyaji kazi wake pia anavyojituma, so unaelewa, mwendelezo wake. Kwa ni vitu ambavyo mimi najifunza kutoka kwake, na hata namna ya matukio yake anavyoyafanya kwa ukubwa kama hivi ni vitu ambavyo pia vinanijenga, napata experience ya mimi kuja kufanya vitu vyangu pia nivifanye kwa namna gani.
umesema una jambo lako, tegemea maybe EP au album.
Yeah. Yeah, hiyo nadhani sasa tuiweke kwenye mabano, lakini ni jambo kubwa. Muda ukiwa tayari tutaleta.
Sasa 2024 Platform ulihusika kwenye baadhi ya movie kadhaa, ulishoot pia huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukahisi pengine unajaribu kuswitch kutoka kwenye Bongo Flava kuhamia kwenye Bongo Movie.
Yeah.
Kuna maslahi yoyote pia kule ambayo yanakufanya kwamba huko nako pa kushikilia sana?
Yeah, kuna maslahi, na ile movie pia imeweza kunipa deal pia. Kuna movie ya South Africa nitaweza kushoot.
Okay.
Kwa hiyo ni moja kati ya mafanikio hayo, na pia walinilipa, that's why nikaweza kucheza. Kwa hiyo baada ya kufanya vizuri kule, watu wameona, wamependa nilichokifanya, nimeweza kupata tena deal lingine la movie yani.
Okay.
Na pia tutegemee utakuwa kwenye pande zote mbili, tasnia ya mziki na tasnia ya filamu.
Yeah, tunaangalia hela tu, tunaelewa. Hela ikiwepo tunafanya kazi.
Okay. Na kibunda kikizidi kwenye tasnia ya filamu vipi, utahamia moja kwa moja?
Muziki naupenda, siwezi kuambia moja kwa moja.
Okay. Basi shukrani sana.
Yeah. Asante pia. Okay.
Bado kidogo nikimkumbuka Nay wa Mitego Sheikh kuimba kwamba mziki umechange, mziki unalipa kiasi kwamba Bongo Movie sasa hivi wamehamia kwenye kuimba.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hivi tumeona Bongo Flava mna uwezo wa kuhamia sasa kwenye movie nao mkaenda kuigiza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mambo yamechange ama vipi Platform?
Yeah, mambo yamechange na dunia pia ina vitu vinabadilika, so unaelewa. Sometimes watu pia wanatamani kukuona au mashabiki zako wanatamani kukuona labda ukiwa kwenye movie fulani au tamthilia fulani, so unaelewa. Kwa hiyo pia tunavyoapia kwenye hizo tamthilia ama movie pia tunazidi kuongeza kitu kwa mashabiki zetu waweze kutuamini na kutufuatilia zaidi. Kwa hiyo nadhani tu ni namna sasa hivi pia utandawazi umekuwa. Sasa unaweza ukaona msanii yupo kwenye movie, bongo movie anaweza kaa kwenye wimbo wa msanii, so unaelewa?
Sure.
Yeah.
South Africa kule ulikuwa unashoot Kiingereza kwa lugha
Tutajua kwa sababu pia alhamdulillah Kiingereza Kidogo kidogo, sio mbaya.
Nyumbani hapo.
Yes no, yes no. Yeah.
Sahihi kabisa. Tunataka tuzo platform.
Ndio maana nikasema mwaka inshallah Mwenyezi Mungu atujalie uhai. Ni mwaka wa makubwa kwa platform, lakini pia kwa timu yangu nzima, Bad Nation, Aba Music, PNP, watu wote wanaonizunguka. Ni mwaka ambao tutafanya fujo sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Naomba nikuulize hili kwa sababu wasanii huwa mnapitia kuna vitu huwa ila hamuoneshi.
Yeah.
Ushawahi kupitia depression?
Kiukweli sijawahi kupitia. Sijawahi kupitia kwa sababu kidogo mimi haya maisha nilianza na udogo. Kwa hata namna pia kupata hela, mimi kidogo hela nilipata na udogo, si unaelewa? Nilianza kuishika hela hivi milioni 5 sijui nikiwa mdogo. Kwa hiyo hata hela ilivyokuja alafu hela labda sometime ikakimbia, ni kitu ambacho hakinisumbui au hakiniumizi kichwa. Au labda tuseme kwamba inatokea issue jinsi ya kuihandle au kupelekea mpaka kunipa depression, hiyo kitu haijawahi kutokea kwa sababu cha kwanza mimi ninachoamini kitu kinachokuja kwa sasa hivi ni kwamba Mungu amekupa hilo tatizo, unaweza kulihandle na Mungu hawezi kukupa mzigo ambao sio size yako.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sijawahi kupitia hiyo hali.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Interaction yako na wasanii wa Kenya ipoje platform? Tumekuona kindani ndani sana Tanzania.
Yeah, pia na collab na Nadia Mukami, eh?
Okay, yana.
Yes, kwa hiyo ni exclusive ambayo sikutakiwa kutoa lakini inabidi niwape. Yeah, izipo na pia tupo kwenye maongezi na Otile. Yeah. Na Bien pia, you know.
Sawa sawa.
Yeah.
Platform, umezungumzia swala la filamu.
Yeah.
Tunaelewa filamu huwa zinahusisha soundtrack na wewe ni msanii kama kazi yako ya kwanza.
Yeah.
Kwa kuipambania sanaa yako, mna penetrate vipi kuingiza miziki yenu ili isikike pia kwenye hizo filamu ambazo tunaamini zinatazamwa international ili kuuza mziki wako ambao unautambulisha zaidi wewe kama wewe?
Yeah. Yeah. Yeah, kwenye movie ambayo niliweza kucheza hapa ambayo pia ilikuwa ni ya kampuni kubwa tu ya television, eh. Pia wimbo wangu uliweza kuparticipate humo ndani na ni wimbo ambao unanilipa yani lifetime, unaelewa? Kwa hiyo unaweza kuona na vitu kama hivyo ni opportunity ama fursa ambayo tunazipata. Kwa hiyo naamini hata huko pia South Africa hiyo time ikifika nikienda kufanya hiyo kazi, you never know, tunaweza tukaika pia kazi zetu.
Lakini pia tunaona sasa hivi kuna ni series ambayo inaenda Netflix, Diamond yuko pale, kina Fantana and stuff like that.
Yeah. Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii wa kibongo au East Africa in general hawapei kipaumbele sana kwenye hizo platform? Anatoka Diamond peke yake nini? Nyie wengine mnakuwa hamna ushawishi mkubwa au kuna namna gani?
Ushawishi unakuwepo, upo ushawishi, lakini ni namna ambavyo mtu unakuwa una communicate na watu tofauti tofauti kutoka nchi mbalimbali. Kikubwa ni connection ndio inayoangaliwa. Unaelewa? Naamini connection ikiwepo basi vitu vyote vinawezekana. Kama Diamond ameanza kutufungulia yeye, basi wengine tutafuata.
Si ndio?
Na kurudisha nyuma kidogo kama wiki kadhaa hivi kama sio wiki moja uliposti kupitia WhatsApp yako kwamba utakuwa offline.
Yeah. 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 Yeah.
Umeona nini ambacho kimekufanya kutoka offline?
Yeah.
Tunaelewa platform kama hizo zinawasaidia wasanii kukuza mziki. Nini ambacho kimekufanya utoke online na kuacha kutumia mitandao hii?
Yeah. Nadhani kuanzia mwaka jana nilikuwa nje kabisa mimi na mitandao. Mitandao mimi sio kitu, yani ni kitu ambacho kimenitoa kabisa kwenye mood. Elewa? Kwa hata mara nyingi watu wanaonicheki WhatsApp wanalalamika sana nachelewa kurespond message.
Changamoto imekuwa nini labda mpaka inakutoka?
Basi tunaona ni deal kwanza na kazi, then hizo mambo za mitandao nimeachia management team.
Utawezaje kupenetrate kukutana na mashabiki zako na kuwasiliana?
That's why nimeweka contract yangu mimi, namna ya kucommunicate na mimi ipo wazi kabisa, yani management, unaelewa?
Sawa sawa.
Kwa anytime ukinitaka mimi message inajibiwa masaa 24 kupitia hiyo namba.
Sawa sawa.
Yeah.
Platform, ongea na Baraka Da Prince aliwasema album mmetoa toa familia yako kabisa Mario amesema album mbovu na nini. Hebu ongea naye hapa.
Kila mtu ana mawazo yake, lakini pia unapaswa kuheshimu mawazo ya mtu mwingine, labda kwa namna ambavyo ameona yeye brother ameona hivyo, na kwa mtu mwingine pia atakavyoisikia album ataona tofauti. Kwa hiyo huwezi ukajaji.